Media again.
I think
People have spoken. Why can't I speak, Chair?
Ni ufa uliodhihirika peupe hii leo.
Honorable Outa.
Waheshimiwa walionekana kuweka kando heshima pale walipotaka kumwondoa mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu afya Racheal Nyamai. Inadaiwa kuwa wanachama wa kamati hii walifanya kikao Alhamisi iliyopita kukusanya sahihi za kumbandua Nyamai kwa madai ya matumizi mabaya ya mamlaka.
Even the clerks of this committee were there with us on Thursday. So everything that has been said, let them say that we were not there. Let them say we did not discuss the standing orders. Let them say that we did not tell them that we are bringing a motion of no confidence in you.
Hata hivyo, mbunge wa Laikipia Magharibi Wachira Karani anayedaiwa kukusanya sahihi hizo alikana kuwepo katika kikao hicho.
The records can bear me witness I was not present in the meetings on Thursday.
The collection of signatures were already been done. And what I'm saying, no one can take my name for granted.
The truth is, Chair, the truth is, there was a list.
Yeah.
People signed.
There is still
I signed. Honor calls upon us to say that.
I have not seen the document which has been signed by the 20 members, as it is alleged that I'm being removed.
Wabunge wakimzomea Karani kuweka wazi orodha hiyo iliyotiwa sahihi na zaidi ya wanachama 20 kati ya 29 walioko katika kamati hiyo.
We are supposed to talk according to the standing order. We are supposed to talk and address the chair.
You are supposed,
Nobody can put words in my mouth.
Aidha, wanahabari tulipoarifiwa tutoke nje, inaarifiwa kuwa mbunge wa Kathiani Robert Mbui alipiga mayowe akisema kuwa Nyamai anampa kichapo kabla ya kubadili sehemu alikokuwa ameketi. Mpango wao ulitibuka na huenda wakauibua tena.
It cannot be assumed nothing has been said. It cannot be assumed some people are not dissatisfied.
Huku haya yakijiri, mkaguzi wa mahesabu katika wizara ya afya Bernard Muchere alijiwasilisha mbele ya kamati ya Senate kuhusu afya na kufichua kuwa huenda pesa zaidi zikatajwa kupotea atakapokamilisha ukaguzi wake Januari mwakani. Tofauti kali zilizodhihirika katika kamati hiyo hata kabla ya kufika nusu ya uchunguzi wake ni ashirio tosha kwamba Wakenya huenda wakasubiri hata zaidi kabla ya kubaini ukweli uko wapi katika sakata inayozingira wizara ya afya. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.